Kwa mnaweza kusema kama vile mmedhulumiwa haki yenu.
Ndio.
Neno moja kumwambia Mangungu ambaye labda pengine
Arudi tena, arudi. Tunataka arudi. Arudi tena.
Na nyinyi unadhani mwelekeo wa klabu upoje sasa?
Tunawajua hatujaridhika sisi, tunataka maoni yetu. Ni kuna watu tunataka tukurudishe. Katuzalika muuni huyu.
Kama mkutano umeisha tu ghafla.
Kavunja ghafla. Hii haki ni haki yetu.
Hiyo inatoa ishara gani?
Sisi hatuwaambie tumeridhia.
Hiyo inatoa ishara gani sasa mkutano?
Muone huyu. Sio mwenyekiti huyu. Huyu ni muhuni leo wanamwita.
Tulize basi, tulize basi. Mapendekezo yenu yalikuwa ni yapi? Mlichopata kupiga ni nini?
Sisi alichoongelewa tulitaka ni sisi tuongee kwamba hatukubaliani nacho.
Moja basi, moja moja. Tuambie. Mapendekezo ni nini?
Mapendekezo yetu Mo abaki hapo, kuna hujuma kwa Mo aondoke, hatutakubali.
Kwani kuna sehemu Mo ameondoka?
Ndio hiyo waliotunga.
Wanasemaje hiyo sehemu? Hiyo sehemu Mo
Nasema vipi? Haijapitishwa katiba. Hii katiba si hatujaipitisha wanachama. Hii katiba kama wanaipitisha wamepitisha wao kiuni, kwa sababu kisheria watakiwa walivyotusomea tuulizwe, jamani, je, kipengele hiki mmekikubali?
Yaani kupitisha naulizwa inapita
Wanachama mmekubali, sisi tunaitikia ndio au hapana.
au hapana?
Lakini sasa wewe hapo unatusomea au mkutano umeisha, huyu anatuletea mambo ya kiuni.
Kapata
Bwana Mangungu tu kwamba hajiuzuru tu, ameshashindwa.
kule
Sehemu gani ya kipengele ambacho hamkuridhishwa nacho?
Sio hatujaridhishwa nacho, anatakiwa atuambie bwana, kipengele hiki hapa mmekikubali wanachama? Sema sisi tunakubali bwana, ndio.
ndio
Bwana, kipengele hiki hapa mmekikubali, ndio.
na
Sasa kuna vipengele vingine sasa havikubali.
Kwa hiyo vimesomwa tu vipengele.
Umeelewa?
vipengele vyote
Kwa hiyo vimesomwa tu vipengele, hamjapewa nafasi ya kukubali.
Vyote vikubali.
ndio.
Hakuna hata kipengele mimi nilichokikubali. Ndio maana nasema katiba hii haijapita, hamna kilichobadilika. Ili kati inabidi ibaki ile ile kwa sababu wanachama hatujaipitisha. Kwa hiyo tunaomba irudie tena tuipitishe.
Kuna kula za wazi zinafanyika mbele ya wanachama na kuna kula za siri.
Umeelewa?
Za wazi ni kuwauliza wanachama, mmekubali kipengele hichi? Ndio. Ndio maana yake ndio hiyo. Hajafanya Mangungu.
Mbona kama mlisimama, kuna wakati mlisimamishwa, ilikuwa ni nini ile?
Nini?
Kuna kipindi mlisimamishwa, ilikuwa ni nini ile?
Kusimamisha nini?
Mlisimama yani.
Msimame.
Kusimama kujinyosha tu.
Ilikuwa ni kunyosha.
Hapo.
Mikono kidogo na msalimiane. Mliporudi tukakutana kwenye chakula. Yani ni kama yani msalimiane kidogo na mnyoshe miguu kwenye ukumbi mkubwa.
Yaani ilikuwaje Juma? Yakasomwa kwanza mapendekezo.
Mapendekezo, alafu mkaambiwa msalimiane kidogo.
Mnyoshe miguu mtembee tembee.
Wakati tunatarajia Kisugu mtarudi kupitisha chochote, tukakutana kwenye foleni ya chakula na kikao kimeshaisha.
Ya chakula.
Naona unafurahia
Ndio maana unamuona Kisugu amechoka hapa Kisugu.
Kisugu.
Kikao kimesha juu.
Ongea na Watanzania wanakufuatilia live.
Au kuna breki baba mkwe?
Hamjarudi madiwani.
Au kuna breki?
Kikao kimeisha.
Au mpo mapumziko?
Na Kisugu akicheka kuonesha kwamba haamini macho yake.
Hebu tuambie Kisugu, mapendekezo ya katiba yale ambayo yamesomwa vipi, yamepitishwa?
Nilikwambia
Mmekubali nyinyi kama wanachama wa Simba Sports Club? Miko Kisugu.
anatikisa kichwa kwamba wamekubaliana.
Unachoka Miko Kisugu.
Ni kama umepata ugonjwa ghafla.
Neno lako tu sisi basi kwa mkutano wa leo, namna ambavyo umeenda mpaka umemalizika. Neno lako.
Tuanzie kwanza kwenye malengo yale ya Simba. Yale mliosomewa malengo ya Simba ndio ilikuwa target yenu kuishia nafasi ya pili na kucheza fainali ambayo CEO wenu ameyasema. Tulikuwa tunaambiwa bwana wapo wanaompinga Mohamed Dewji. Mohamed Dewji Mo. Ukiangalia hapo leo tu kwenye ripoti ya mhasibu wenu ameweza kusema Mohamed Dewji ametoa bilioni 6
Na makofi mmepiga ya kutosha.
na makofi mmepiga, na nilikuwa nakutazama kwa uchache.
Hii ni kuashiria Mohamed Dewji anahitajika kuwepo bado Msimbazi.
Kitu gani ambacho unaweza kuambia wanaompinga? Baba mkwe Miko Kisugu, wana Simba wenzako wanataka kusikie.
Pata neno. Basi ongea kuhusu mchezo baadaye.
Baba mkwe Miko Kisugu. Baba mkwe.
Kisugu, zungumzia basi mchezo wa baadaye.
Baba mkwe, njia ya kwenda kwenye bwabwa ile pale, twende. Baba mkwe Miko Kisugu, kwa uchache watu wanataka kusikia neno lako. Kitu gani ambacho umejifunza?
Sisi tunataka yeye aitishe tena mkutano. Kama yeye mwanaume aitishe tena mkutano, tukutana naye tena.
Alafu sisi tutakaa mbele naye pale kama tunamwacha. Leo sikatutoroka, aitishe mkutano tena. Sisi tukae naye, tutakaa naye pale pale.
Na serikali angalia hilo leo.
Alafu kama atatutoroka huyu muhuni, sio kiongozi huyu.
Zile taa zilizimwa kwa sababu gani?
Si ndio atoroke muhuni huyu? Ndio manake, ndio maana taa zilizimwa pale kama zilivyozimwa kwenye nani hiyo kuchagua kwenye uchaguzi, si taa zilizimwa na kura zikaibiwa pale. Ndio hicho kilichofanyika leo. Kwa hiyo amedhihirisha huyu ni muhuni, ndio tabia zake. Leo sisi Simba brandi kubwa, ndio manake alichofanya kwenye uchaguzi ndio karudia leo. Ina maana kadhihirisha kwamba yeye ndo anafanyaga mambo hayo, ndio zake.
Simba yetu ni ile ile moto mwekezaji peke yake.
Hatufai huyu sio. Mimi leo natuma ujumbe kwa Tanzania wote kwamba jamani, hatuna mwenyekiti huyu, mwenyekiti wetu ni muhuni.
Kutoka nje kuja nje huko.
Mtusikilize sisi leo tumehudhuria kikao huo kikao cha nani, tumedhihirisha kwamba huyu ni muhuni, katutoroka leo.
Kuna moto mkubwa kweli kweli.
Wana Simba wote nawatumia ujumbe Tanzania nzima kwamba leo mwenyekiti wa wanachama katoroka, katukimbia. Hatujasikilizwa hoja zetu sisi ambayo ni haki yetu.
Wakati tunaambia tunyoshe mili pale ndio
Kumbe jamani, ndio hizi zake anatimka.
Tai kazi.
Yaani yule kama sisi tunataka yeye aitishe tena mkutano. Kama yeye mwanaume aitishe tena mkutano, tukutana naye tena, afu sisi tutakaa mbele naye pale kama tunamwacha. Leo sikatutoroka, aitishe mkutano tena, sisi tukae naye, tutakaa naye pale pale.
Na serikali angalia hilo leo.
Afu kama atatutoroka huyu muhuni, sio kiongozi huyu.
Zile taa zilizimwa kwa sababu gani?
Si ndio atoroke muhuni huyu? Ndio manake, ndio maana taa zilizimwa pale kama zilivyozimwa kwenye nani hiyo kuchagua kwenye uchaguzi, si taa zilizimwa na kura zikaibiwa pale. Ndio hicho kilichofanyika leo. Kwa hiyo amedhihirisha huyu ni muhuni, ndio tabia zake. Leo sisi Simba brandi kubwa, ndio manake alichofanya kwenye uchaguzi ndio karudia leo. Ina maana kadhihirisha kwamba yeye ndo anafanyaga mambo hayo, ndio zake.
Simba yetu ni ile ile moto mwekezaji peke yake.
Hatufai huyu sio. Mimi leo natuma ujumbe kwa Tanzania wote kwamba jamani, hatuna mwenyekiti huyu, mwenyekiti wetu ni muhuni.
Kutoka nje kuja nje huko.
Mtusikilize sisi leo tumehudhuria kikao huo kikao cha nani, tumedhihirisha kwamba huyu ni muhuni, katutoroka leo.
Kuna moto mkubwa kweli kweli.
Wana Simba wote nawatumia ujumbe Tanzania nzima kwamba leo mwenyekiti wa wanachama katoroka, katukimbia. Hatujasikilizwa hoja zetu sisi ambayo ni haki yetu.
Wakati tunaambia tunyoshe mili pale ndio
Kumbe jamani, ndio hizi zake anatimka.
Tai kazi.
Yaani yule kama